Kwenye industry, iwe ni filamu, muziki, masuala ya mitindo, kuna kitu kinaitwa feelings, yani watu kufanana kwa ideas. For instance, unaweza kukuta upande wa masuala ya filamu, filamu fulani imetoka ina idea fulani na kumbe kuna kampuni nyingine ambayo ilikuwa na idea kama hiyo ama tayari wameshafanyia kazi, na kwa kuwa nyewe mmewahi mmeitoa, so wakija nao kuachia kazi yao, baadhi ya watu wanaweza kusema hii ni idea ya watu fulani, na hii ni kutokana kwamba tayari mliitoa nyewe mwanzo, lakini labda wao walikuwa nayo mapema zaidi. Kwenye muziki ni hivyo hivyo pia, unakuta kuna ngoma ina title fulani, for instance inazungumzia mapenzi, afu idea labda ni kutendwa ama unazungumzia masuala ya kuumizwa, sijui moyo, this and that, lakini kumbe kuna msanii mwingine pia ana idea kama hiyo, ameshafanyia kazi, amesha rekodi na kazi nao to store but kutokana kwamba umeiachia ndani ya muda fulani na akija kuiachia baadaye, so watu wanaanza kujudge, mbona hii kazi inaendana na kazi fulani. Hata upande wa mavazi pia hii kitu inatokea, unakuta umedesign vazi fulani afu kumbe kuna mtu mwingine ana design kama ya kwako, so hii huwa inatokea tu, it's just feelings. Kwa mashabiki kidogo ni ngumu sana kuelewa hili. Sasa tunafahamu mwezi Agosti mwishoni kabisa tarehe 28, Burna Boy msanii kutokea nchini Nigeria aliweka historia London, Uingereza kwenye ukumbi wa O2 Arena kwa kufanya bonge moja la performance la kihistoria kwa mwaka huu 2021 kupitia tour yake ya Space Drift Tour ambayo alifanya nje ya Afrika, na kwa mara ya kwanza ilianzia kwenye ukumbi huo, and mara baada ya hapo sasa hivi tunaona anaendelea kufanya performance kwenye matamasha mengine pia. Alizungumziwa sana kwa kipindi kile kutokana na rekodi ambayo aliweka kwa mwaka huu 2021 kwa mara ya pili mara baada ya mwaka 2018 kufanya hivyo, kujaza tena ukumbi huu wenye uwezo kubeba watu 20,000. Na alikuwa kivutio kikubwa sana kutokana na mavazi, lakini pia the way ambavyo aliingia. Unakumbuka aliingia na kifaa maalum cha kupaa kikamshusha on stage, na pia akafanya performance kikubwa, na kitu ambacho kiliwavutia watu wengi sana ni aina ya mavazi ambayo alikuwa amevalia. Kuna hiki kiatu ambacho kilizua gumzo sana hasa kwa nchini Nigeria. Kiatu ni kikubwa sana, na niliwahi kukupa story kuhusiana na hiki kiatu mara baada ya kuwa gumzo sana mitandaoni, oh, mbona kiatu ni kikubwa afu hakina radha. Kiatu hiki kwa hapa Bongo tunaweza kusema amechukua kiatu cha mtumba, yani ameingia vichakani chakani huko afu akakinunua kwa bei ya chini sana, kutokana na kwamba ni kiatu cha ajabu kikubwa, afu kamba zake pia zimefungwa kiaina sana. Ni kiatu ambacho tunasema watu ambao wamekidesign wana akili zao for real. So Burna Boy akajirusha na kiatu hiki, na mara baada ya hapo uchunguzi kuja kufanyika, ikagundulika kwamba hiki ni kiatu cha bei sana kinatokea kwenye kampuni kubwa iliyoko nchini Marekani, ambao jamaa wana deal na masuala mavazi pamoja na viatu, tena viatu vya kitofauti sana pamoja na mavazi yao, yani inaitwa Rick Owens Company, ambao ndicho hiki kiatu cha Burna Boy alihusu, yani kuvaa na kufanyia performance kwenye ukumbi wa O2 Arena. Kama nilivyokuambia, kwa kukitizama kiatu hiki unaweza kudhani kwamba bei yake ni rahisi kutokana kwamba ni kikubwa afu hakina muonekano mzuri kihivyo. Tizama kamba zake hapo, lakini bei ya kiatu hiki ni dola 1770 sawa na milioni 4.1 pesa za Kitanzania. So unaweza kuona kabisa ni miongoni mwa viatu ambavyo vina gharama. And Burna Boy upande wa mavazi, huyu jamaa huwa ni wa kitofauti sana, na ujue tu mtu ambaye anamdesign mavazi yake ambayo tunaona akiposti ama akiwa anaonekana in public, dada yake ndo anahusika. Kiatu hicho watu walikizungumzia sana, hatimaye ikawa imepita kama hivyo. Sasa hivi ukipita kwenye ukurasa wa Instagram wa rapper Tyga kutokea nchini Marekani, amekuwa akishow picha ambazo zinamuonesha akiwa location ana shoot video ya wimbo wake, na pia ameshawa alert mashabiki zake kwamba soon kazi hiyo itakuja. And kitu ambacho kimewavutia watu wengi ni aina ya kiatu ambacho amekivalia. Ni kile kile ambacho Burna Boy alifanyia performance kwenye uwanja wa O2 Arena mwezi Agosti tarehe 28, na kimefanana sana. Tizama hapo, tofauti tu ni rangi ya kamba, lakini tizama ukubwa, muundo, ufungaji wa kamba ambavyo kimetengenezwa. Hiki pia ni kiatu kutokea kwa Rick Owens, kama nilivyokuambia, kampuni hii kutokea pale pale nchini Marekani, and Tyga pia amehusu hapa. So hizi ni picha ambazo Tyga amezishare kwenye ukurasa wake wa Instagram. Tizama hapa, yani behind the scene akiwa ana shoot video ya ngoma yake mpya ambayo itakuja hivi soon. But kiatu hiki ukitizama kwenye comments hapo, watu wamevutiwa sana na hii aina ama muundo wa kiatu hiki. Kila mmoja amekuwa na kwake la kusema. And ingekuwa ni kwa hapa Tanzania, kama Tyga angekuwa ni mtu wa kwanza kukivalia, na kutokana na chuki iliyopo kwenye muziki, basi watu wangesema kwamba Tyga ameigwa ama msanii wa Bongo amemuiga Tyga na aina hii ya kiatu. But hey, kwa Burna Boy ni kitu easy tu, kwa sababu ni mtu wa kwanza ambaye tumeona kavalia kiatu hiki and Tyga kafuatia, lakini hawezi kuona hizi story. Lakini kwa hapa Tanzania mengi yangezungumzwa. Sasa nataka uniambie kati ya Tyga, msanii huyu, rapper huyu kutokea nchini Marekani, pamoja na Burna Boy, kiatu hiki ni nani ambacho kimemtoa zaidi? Shusha comment yako hapo kibepari, na kila kitu kiwe safi. Utadhani Sufu ya Mwanza. Manager Man Jacob Medekzedek.